E bwana, kabla hatujaanza hii movie yetu, nataka kwanza tujuliane hali. Hebu niambie hapo kwenye comment section, vipi unaonaje huu mwaka 2026? Una tofauti gani na mwaka 2025? Niambie hapo kwenye comment section. Baada ya kufanya hivyo, sasa twende kazi. Ngoma yetu inaanzia na huyu mrembo anaitwa Courage. Yuko hapa anafanya makeup na nini. Leo ni siku yake ya harusi, anafunga ndoa leo. Sasa anakamata simu, anampigia mchumba wake ambaye soon anaenda kuwa mume wake. Mchizi anaitwa Stan. Jamaa alikuwa bado kalala. Sasa mchumba anasema, mbona bado umelala wakati leo ni siku yetu ya harusi? Takiwa uamke bwana, ujiandae, mimi namalizia kufanya hapa makeup. Mchizi anasema hakuna shida baby, asante kwa kuniamsha. Baada ya mchizi kukata simu ya Courage kucheki mkononi, anajiona na damu. Jamaa akashtuka kuangalia pembeni, kumbe mchizi alikuwa kalala na mwanamke. Yule mwanamke kafa ise, katobolewa tobolewa visu vya hatari. Mchizi alipagawa, hakujua hata nini afanye. Sasa jamaa akiwa hapa akachanganyikiwa, mlango wa nyumba yake unagongwa. Siku ya kufa nyani miti yote huteleza ise. Jamaa akajikaza akatoka, anaangazangaza huko na kule na nini. Jamaa kuchungulia akamuona ni rafiki yake. Akafungua mlango. Huyu mchizi anaitwa William. Sasa Stan akasema humu ndani kuna tatizo. William akasema tatizo gani? Jamaa akamwambia nifuate. Una uhakika hakuna mtu yoyote alikuwa anakufuata? William akasema ndio, hakuna mtu yoyote. Basi wakapanda chumbani. Walipofika chumbani, William akauliza vipi, kwani kuna tatizo gani? Stan akasema mfunue huyo mwanamke. Sasa yule mwanamke ukimwangalia usoni hana shida yoyote, lakini huku tumboni katobolewa vibaya. William kwenda kumfunua, du! Chizi aliogopa kinyama, ni damu tu ndo zimetapakaa pale kitandani aisee. Sasa William akamuuliza mchizi, vipi, imekuwaje? Jamaa anasema hata mimi sielewi. Jana tumetoka klabu sawa, tumeingia ndani sawa, sielewi yani nani kamfanyia hivi ili tukio. Sasa ni kwamba huyu mchizi siku ya jana alikuwa klabu na huyo mwanamke alikutana klabu. Kwa hivyo akaona kwa vile kesho ni siku yake ya harusi aje amege kidogo cha nje kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ndio hivyo sasa demu kafia geto. Sasa William anamuuliza vipi? Jamaa anasema nilifunga milango na kila kitu, sielewi yani kitu gani kimetokea mpaka huyu mwanamke kapata hili janga. Sasa William akashusha pressure akamwambia mchizi kwamba inabidi tutulize akili, tumtoe huyu mwanamke humu ndani. Kumbuka leo ni siku yako ya harusi. Kwa hivyo baada ya kumaliza kufanya harusi kule, watu watakufata humu ndani. Inatakiwa watu wasimkute huyu mwanamke humu ndani kwa sababu itakuwa ni zoo. Stan akasema ni kweli. Basi mchizi akatoka akamwita mlinzi, akamzuga, akamtuma dukani. Mlinzi alipotoka tu, machizi wakaitoa maiti wakaweka kwenye gari wakaondoka pale. Hawajatembea sana, wakakutana na matrafiki, wakawasimamisha, wakawambia kwamba fungueni buti tukague. Stan alipagawa ise, akawabembeleza pale, akawazugazuga, lakini wakakaza, fungueni buti tukague. Sasa William akaona hapa ile kuchomoka ni kuwatupia mangumi tu, wakawapiga pale wale maaskari na nini, kisha wakaingia kwenye gari wakaondoka pale. Jamaa wakakimbia mpaka kando kando ya mto aisee, wakashusha maiti yao wakaitupa kwenye mto mle, kisha wakaondoka pale. Huku bibi harusi mtarajiwa Courage tayari kashamaliza kufanya kila kitu. Sasa anampigia mume wake mtarajiwa Stan, Stan hapatikani. Kuna rafiki yake anaitwa Rose akawa anamwambia kuwa labda jamaa atakuwa anapigiwa pigiwa sana, kwa hivyo ameamua kufunga simu. Mimi nadhani kila kitu kipo sawa, usiwe na wasiwasi wowote. Huku kina Stan ndo anarudi nyumbani wajiandae sasa kwenda kwenye harusi. Sasa mlinzi hapa anauliza, vipi boss, ulinituma dukani nimerudi kakuta haupo. Stan yuko kimya tu. Wakaingia ndani wakavaa suti zao chapchapu pale na nini, kabla ndo anataka kutoka mlango nagongwa. Wakajua ni maskari nini. William akamwambia Stan tulia. Jamaa akaenda kufungua mlango, anaingia huyo mwanamke. Hawamjui. Wakamuuliza we nani? Akasema anaitwa Vera, niko hapa kumtafuta dadangu. Dada yako humu ndani? Vera akasema ndiyo, dada yangu jana usiku alikuwa hapa. Sasa Stan akasema tunaweza tukazungumza. William akasema uzungumze nini? Wewe sikiza mwanamke, kwanza hatukujui, pili hakuna mwanamke humu ndani. Leo ni siku ya harusi ya rafiki yangu Stan. Kwa hapa tunajiandaa kwenda kwenye harusi. Habari za dada yako ulizia majirani labda, lakini hapa hakuna huyo mtu unayemtafuta. Vera akasema mna uhakika na mnachokisema? William akasema sasa wewe mwanamke sikia, Naona sasa unataka kutupanda kichwani, unavuka mipaka, unatuchelewesha sisi kwenda kwenye harusi, tutakuitia polisi sasa hivi. Kumbe Vera alikuwa ameuona mkoba wa dada yake kwenye masofa ya Stani aisee. Sakainama akauchukua akauliza, ehe, kama mnasema dada yangu hakuwa hapa jana usiku, huu mkoba wake umefikaje fikaje humu ndani? Ah! Swali lilikosa jibu. Upande wa pili, bibi harusi mtarajiwa Courage, baada ya kumpigia simu sana Stani hapatikani, basi wakaamua kumfuata nyumbani kwake ili wakajue kwamba yuko salama, kuna nini kinaendelea, mbona hapatikani. Ghafla mlango unagongwa, wanaingia maaskari wana bunduki nzito kwelikweli, wanasema tuko hapa kumkamata Mr. Stani kwa tuhuma za mauaji. Wakasema chochote utachokiongea kitatumika kama ushahidi mahakamani, kaa kimya. Vera akasema mimi namtafuta dadangu, ina maana ndo aliyeuawa. Maaskari wakasema ambatana nasi ukaangalie maiti, kama atakuwa ni dada yako au la, utajua mbele ya safari. Wametoka tu hivi nje, bibi harusi mtarajiwa Courage naye ndo anafika ise, anakuta mume wake yuko chini ya ulinzi. Anauliza kuna nini? Anajibiwa Mr. Stani anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji. What? Na leo ndo siku yao ya harusi aise, unajua aliishiwa nguvu. Sasa wakiwa katika ile taharuki, Stani bwana akampokonya askari mmoja bastola kisha akamkaba William. Akasema kila mmoja rudi nyuma. Sasa mkuu wa kile kikosi akamwambia jamani, msishuti mtu. Sasa huyu askari mwanamke ndo mkuu wa kikosi akawa anambembeleza Stani aweke silaha chini, lakini Stani hataki. Jamaa anaongea huku akiwa anarudi nyuma. Mwisho wa siku akafungua kabisa geti kisha akatoka, wakakimbia na William. Maskari wanatoka hawaoni watu aisee, tayari wameshatokomea. Huku ndani bibi harusi mtarajiwa Courage analia kweli kweli kwa uchungu aisee. Kitu gani hiki siku ya harusi yake aisee? Stani na William wakakimbia mpaka nyumbani kwa William. Wamechoka balaa, kila mmoja na hema hatari. Sasa William akamwambia mchizi kwamba inabidi tuondoke hapa kwa sababu hapa si salama pia. Stani akasema mbona huku ni mbali sana, sidhani kama wanaweza akatupata sasa hivi. William akasema hapana, hapa si salama, tuondoke mzee. Kabla hata wajaondoka mlango unagongwa. Maskari wameshafika. Basi ikabidi watokee mlango wa nyuma, wapande ngazi kisha wachomoke. Maisha yao yamekuwa kama vita aisee, ni kuwa mwepesi na kuacha uzembe. Wakakimbia mpaka kwenye kigesti kimoja cha uchochoroni balaa, wakajibanza huko, wanahema hatari, wamechoka vibaya, kila mmoja huko hoi. Sasa Stani akamuuliza mchizi kwamba unadhani itakuwaje? Jamaa akasema vyovyote itakavyokuwa, mimi niko bega kwa bega na wewe. Wewe ni rafiki yangu, ni either uwe free na mimi ndo niwe free, au uende jela na mimi niende jela. William kajitoa kufa na kupona kwa rafiki yake Stani. Huku bibi harusi mtarajiwa Courage bado uko ndani ya shera ise. Sasa Rose anamuuliza Courage kwamba vipi, tunamsaidiaje Stani? Courage akasema nimsaidie nini mimi? Mtu ambaye amenisaliti siku ya harusi yangu nimsaidie nini mimi? Rose akamwambia kwa sasa tuache hasira, tuangalie kwanza namna ya kumsaidia, hayo mambo mengine tutajua mbele ya safari. Courage akasema sasa hata kama ni mtu wa kusaidiwa yuko wapi? Mtu kakimbia, unamsaidiaje mtu kama huyo? Huku William akamwambia Stani kwamba sasa mimi natoka kwenda kutafuta chakula angalau tuje tupate chochote kitu kwa sababu tuna njaa hatari. Akamwambia mchizi kwamba utakaposikia mlango umegongwa mara tatu ndo ufungue, bila hivyo usifungue mlango. Stani akasema hakuna shida. Mchizi akatoka kwenda kutafuta chakula. Haukupita hata muda mrefu mlango unagongwa, alafu unagongwa vile vile alivyosema William mara tatu, ngo ngo ngo. Jamaa akajua ni William. Kwenda kufungua, bastola iko usoni aisee. Pale pale wanawekwa chini ya ulinzi ni maaskari. Sasa wamejuaje? Alafu mbona haijachukua muda mrefu wameweza kufika hapa? Ndo hivyo jamaa akawa amekamatwa aisee. Kituoni jamaa yuko hapa anahojiwa kuwa una chochote cha kuongea. Jamaa anasema yule mwanamke sikumua mimi, tulikutana klabu, nikamchukua nikampeleka nyumbani kwangu, tukafika tukafanya seksi, tukalala, naamka asubuhi nakuta amekufa. Kwa hivyo sielewi chochote, yani kitu gani kilitokea. Askari anasema sasa utatuthibitishiaje kuwa wewe hukuhusika na mauaji? Jamaa anasema huo ndio ukweli wangu, sihusiki kwa chochote kwa lolote kwenye kifo cha yule mwanamke. Huku William akamfuata Courage. Sasa Courage ni mwanasheria.
William bwana hapa amekuja anamwambia Courage kwamba amsaidie Stani kwa sababu Stani hakuhusika kabisa na yale mauaji. William anasema nadhani unamjua vizuri Stani, hawezi kuwa hata nzi, inakuwaje leo ahusike kwenye mauaji ya mtu? Msaidie Stani. William akasema hata kama jamaa akakufanyia mabaya akakutenda siku ya harusi, lakini kumbuka yale mema mazuri mlioyapitia kabla ya hili baya kutokea. Da, hiyo sentensi ikawa imemgusa Courage aisee. Kweli bwana akakumbuka moments mbalimbali ambazo walizipitia yeye na Stani kabla ya hili baya kutokea. Walienjoy, walifurahi vipindi tofauti tofauti, penzi lao lilikuwa la moto kweli kweli. Akakumbuka mpaka siku ambayo Stani alimwambia Courage kwamba bwana, mimi nataka nikuoe. Courage akasema da, naogopa sana haya mambo ya ndoa kwa sababu kuna maumivu makubwa, watu wanasalitiana huko. Lakini Stani akasema mimi bwana siwezi kukusaliti, nawezaje kuoa mwanamke mzuri kama wewe alafu nikasaliti? Siwezi. Da! Alafu jamaa akaja kusaliti siku ya harusi yake isee. Courage hakuweza kutoa jibu la moja kwa moja kwamba je, atamsaidia Stani au la. Akaondoka pale kwenda kupumzika. Baada ya muda mfupi kupita, Courage akaenda kituo cha polisi kuonana na Stani. Stani alishangaa kweli kweli kumwona Courage hapa. Courage akasema niko hapa kama mwanasheria wako, kuna watu wamenifuata na kuniomba nikusaidie kwenye kesi. Stani akasema kwa nini umeamua kunisaidia? Courage akaona huyu jamaa anataka kuanza kuleta mapenzi. Akawa serious kweli kweli, akasema tafadhali naomba tuwe professional. Niko hapa kama mwanasheria wako, naomba unipe ushirikiano. Stani mwenyewe alishangaa kweli kweli, mchumba akawa serious balaa. Basi bwana Stani ikabidi awe professional kweli, akamsimulia kila kitu kilichotokea. Jamaa akasema usiku wa kuamkia siku ya harusi yangu, mimi na rafiki yangu William tulikwenda klabu, tukaenjoy huko na nini. Sasa mimi nikawa nimekutana na mwanamke ambaye nilitokea kumtamani, so nikawa nimeongea naye na tukakubaliana kuwa twende mpaka nyumbani kwangu tukapumzike. Basi tukatumia gari langu mimi na yule mwanamke, William ye tukamwacha. Kwa hivyo mimi na yule mwanamke ndo tukaenda mpaka nyumbani kwangu. Tulipofika tukafanya seksi. Jamaa akaongea kila kitu bila kujali kuwa huyu alikuwa ni mke wake mtarajiwa, kwa sababu ameshaambiwa kuwa hapa tu professional, ni mtu na mwanasheria wake. Jamaa akafunguka kila kitu. Sasa akasema palipokucha asubuhi, mimi mke wangu mtarajiwa akanipigia simu kwamba bwana, tayari kumeshakucha, amka ujiandae kwa ajili ya harusi yetu. Kuangalia mkononi najikuta na damu, kuangalia pembeni ule mwanamke kafa, tena kauawa kwa kuchomwa chomwa visu. Huo ndio ukweli wangu. Courage akauliza William alifika saa ngapi nyumbani kwako? Jamaa akasema alifika asubuhi, na baada ya kufika akaliona lile tukio, akanishauri kuwa tukatupe ile maiti, na tulipokuwa njiani tulikutana na maaskari, lakini tuliwapiga wale maaskari na tukabahatika kuwa escape. Tukaenda mpaka mtoni tukaitupa ile maiti. Courage akauliza kutoka mlipokutana na maaskari mpaka kwenye mto, mpaka mtu kuja kuwagundua kwa haraka haraka inaweza ikachukua muda gani? Jamaa akasema ni zaidi hata siku 2 mpaka 3 kuja mpaka mtu kutugundua kuwa tulienda kutupa kule maiti. Lakini nashangaa ilikuwa ni muda mfupi sana, maskari wakawa wameshajua hilo. Courage akauliza ehe, sasa baada ya kuwa wewe umeescape kutoka pale nyumbani kwako kuwakimbia maskari, mlielekea wapi? Akasema tulielekea kwa William, lakini pia haikuchukua muda mrefu maskari wakawa wameshafika pale. Lakini tulitoka nyumbani kwa William na tukawa tumekimbilia kwenye kigesti kimoja chochoroni. Sasa akauliza kwamba kutoka pale nyumbani kwa William mpaka kwenye hicho kigesti kwa haraka haraka mpaka mtu kuja kuwagundua amekimbilia huko inaweza ikachukua muda gani? Jamaa akasema hata wiki inaweza ikamaliza, kwa sababu kigesti kilikuwa mbali sana, uchochoroni kabisa, tulienda na taksi huko. Courage akauliza hakuna mtu yoyote ambaye mlikuwa mnamshirikisha katika taarifa zenu tofauti na wewe na William? Jamaa akasema hapana, tulikuwa ni mimi na William tu. Basi bwana Courage baadaye akarudi nyumbani. Sasa yuko hapa anaongea na Rose, anamwambia kwamba nimeongea na Stani, lakini kwa maelezo yake ni kama kuna mtu ambaye yupo aliyekuwa akiwasiliana na maaskari kutoa taarifa za Stani, kwa sababu kila sehemu ambayo Stani alikuwa akienda haichukui muda mrefu, maaskari wameshafika. Sasa Rose akauliza, sasa atakuwa ni nani? Ni William? Hapana, William hawezi kufanya hivyo kwa Stani. Courage akasema wacha niendelee na upelelezi, tutaujua ukweli. Courage akaenda kwa William, akafika, jamaa akamkaribisha pale na nini. Mchizi akasema da, nilikuwa na huzuni kweli kweli, lakini baada ya kukuona wewe najisikia furaha. Courage akamuuliza una maana gani? Jamaa akasema sisi wote bwana ni watu wazima, sina haja ya kufafanua sana, lakini Courage akalipotezea hilo, akamwambia niko hapa kuzungumza na wewe kuhusiana na kesi ya Stani. Mchizi akamweleza Courage maelezo yale yale kama ambayo Stani kayatoa kule polisi alipokuwa akihojiwa na Courage. Courage akasema okay, asante kwa ushirikiano, maelezo yako ni yale yale kama ambayo amenipa rafiki yako Stani. Courage akaenda kuchukua maelezo pia ya mdogo wake marehemu Vera. Vera akawa mbishi kweli kweli kwa sababu anajua huyu Courage ni ana mahusiano na Stani, kwa hivyo hawezi akafanya uchunguzi na akaleta majibu ya uhakika. Lakini Courage akamhakikishia Vera kuwa ataifanya kazi yake vizuri na ataleta majibu ya uhakika. Basi bwana Vera akakubali kutoa maelezo. Vera akasema siku ile usiku dada yake marehemu alimuomba sana waende klabu, lakini Vera alikataa kwa sababu kesho yake walikuwa wanasafiri kwenda kwa mama yao. Lakini dada akalazimisha sana, so akaamua kwenda huko peke yake, na alipofika huko baada ya kuenjoy na nini, akampigia Vera akamwambia kuwa wamekutana na mwanaume ambaye wametokea kupendana, so atakwenda kulala kwa huyo mwanaume hatarudi nyumbani, lakini kesho watakutana airport, wasafiri saa 11 kamili za asubuhi alfajiri. Na alipofika kwa huyo mwanaume huo usiku, alinipigia video call, tukaongea tukazungumza, akanitumia na location ya sehemu aliyopo. Akamuuliza mlizungumza kwenye video call ilikuwa ni mida gani? Akasema ilikuwa ni mida ya saa 7. Akasema ilipofika mida ya saa 10 nikampigia dada yangu, lakini simu yake ilikuwa imezimwa. Saa 11 imefika nampigia, lakini simu yake haipatikani kabisa. Kwa hivyo palipokucha asubuhi, kwa sababu mimi nilikuwa na location sehemu aliyopo, nikawa nimeenda mpaka kwenye hiyo nyumba, lakini nilipofika nikakuta wanaume wawili wakaniambia kuwa dadangu hayumo mle ndani. Lakini katika kuangazangaza nikaona mkoba wa dadangu kwenye sofa za mle ndani. Lakini katika kuangazangaza nikaona mkoba wa dadangu kwenye sofa za mle ndani, na hapo ndipo nilipogundua kuwa niko sehemu sahihi ambayo dadangu alikuwepo jana usiku. Lakini walikataa kata kata, na mpaka maaskari walipoingia wakawakamata na wakathibitisha kuwa kuna mtu kauawa, na kweli kuja kuangalia ni dada yangu. Basi bwana Courage baada ya kumaliza kuongea na Vera akarudi nyumbani. Sasa yuko hapa anaongea na Rose, anamwambia kwamba Vera amesema aliongea na dada yake mwisho ilikuwa ni saa 7 za usiku, aliongea naye kwa video call. Lakini kwa uchunguzi wa madaktari wanasema marehemu aliuawa ilikuwa ni saa 8. Sasa swali langu ni je, kama Stani alimuua yule mwanamke saa 8, kwa nini asiende kumtupa usiku huo, asubirie mpaka asubuhi? Rafiki yake alipokuja ndo akaenda kumtupa. Lazima kuna kitu hapo katikati. Basi bwana akaendelea na uchunguzi, si mwanasheria huyu, kwa hiyo haya mambo anayajua vizuri. Akaenda kwa mlinzi wa Stani akamwambia, niambie kila kitu kilichotokea ule usiku. Akasema bosi wangu alirudi na mwanamke, ilikuwa ni mida ya saa 5, wakaingia ndani na muda mfupi tu akaingia pia William. William alikuwa ameshikilia mifuko miwili ya vyakula. Sasa kwa maelezo yake akadai kuwa alikuwa amenunua kwa ajili ya Stani, lakini kwa kuwa Stani tayari yupo ndani na mwanamke wameshalala, basi akanipatia mimi mfuko mmoja wa chakula kuwa nitumie, kisha yeye akarudi, hakuingia tena ndani ya Stani. Mlinzi anasema amekuja kushtuka asubuhi, geti linagongwa, kwenda kufungua ni William. Anasema siku hiyo alilala usingizi ambao hajawahi kulala maisha yake yote. Anasema hajawahi kulala vile. Amekuja kushtuka eti asubuhi kumekucha, tangu alipomaliza kula kile chakula mida ya saa 5 saa 6. Courage akaenda kwa mlinzi wa William akamuomba naye atoe maelezo. Mlinzi akasema bosi wangu siku ile usiku alikuja mida ya saa 5 kuelekea saa 6 na alikuja ameshikilia mfuko mmoja wa chakula, akanipa mimi nitumie kile chakula, kisha yeye akaingia ndani kulala. Baada ya pale sikumbuki chochote, nimekuja kushtuka asubuhi, bosi anaomba nimfungulie geti atoke aende kwa Stani kwa sababu kulikuwa na harusi. Sasa Courage akamuuliza usingizi wa siku hiyo ilikuwaje? Akasema sijawahi kulala kama nilivyolala siku ile, kwa sababu toka nimemaliza kile chakula nilikuja kushtuka asubuhi, jamaa ananiamsha nimfungulie geti, sijawahi kulala kama nilivyolala siku hiyo. Baada pale akaenda kwa mtu wa CCTV akamuomba angalie kwamba siku ile usiku William alitoka nyumbani kwake, na kweli bwana akaonekana William alitoka nyumbani kwake mida ya saa 7 na usafiri aliyoutumia ulikuwa ni taxi. Basi Courage akakopi ile plate number ya taxi kisha akaitafuta. Sasa Courage akaenda kuonana na huyu driver taxi akamuuliza kuwa amuelezee siku ile usiku alimpeleka wapi William.
Driver taxi akaeleza kwamba nilimpeleka maeneo fulani fulani na hayo maeneo ndipo anapokaa Stani. Courage akaandika yale maelezo ya driver taxi. Baada ya siku kama mbili, Courage akaenda kituo cha polisi akamwambia Stani kwamba muda si mrefu utakuwa free na yule aliyehusika na tukio atawekwa ndani. Basi bwana Courage baada ya kutoka kwa Stani akaenda moja kwa moja mpaka kwa William. William akamkaribisha pale akae, lakini Courage akakataa. Sasa akamwambia kwamba mimi niko hapa nataka nikusimulie kisa kimoja hivi cha watu wawili ambao walikuwa ni marafiki sana. William akashangaa, akasema kisa gani hicho? Sasa Courage akamsimulia William kisa chenye matukio kama ambayo William alikuwa anamfanyia Stani. Aisee, William alichukia kweli kweli, akamwambia stop. Jamaa akawa mkali kweli kweli kwa sababu ameshajua kuwa Courage kashaujua ukweli kwamba William ndo aliyehusika na mauaji ya yule mwanamke aliyelala kwa Stani. Jamaa akasema nilimuua yule mwanamke mimi. Courage tayari pale akawa ameshamaliza kesi aisee. Mchizi akasema nilimuua yule mwanamke kwa sababu yako. Anasema nakupenda sana Courage. Pale pale aisee, Stani pamoja na maaskari wakawa wameingia ndani, kumbe tu alikuwa nje aisee. Alafu Courage akaingia mle kama chambo na mchizi kajimaliza kinyama. William ikabidi aongee ukweli, akasema nakupenda sana Courage, wewe ni mwanamke mzuri, una akili, una elimu, unawezaje ukampenda Stani, mwanaume asiyejitambua, malaya, anakuchezea, hakuthamini. Mimi nakupenda sana Courage, nitaka William akozee jela ili mimi niweze kukuoa Courage, nakupenda sana. William akasimulia jinsi ambavyo aliingia ndani kwa Stani, akapulizia pale dawa za usingizi, akampiga beto za kutosha yule mwanamke, kisha jamaa akaondoka pale. Walinzi wako hoi kwa sababu tayari alikuwa ameshawapa vyakula na vile vyakula vilikuwa sio salama. Da, unajua Stani alimsukumia ngumi, piga ngumi kweli kweli. Basi bwana maaskari wakamkamata pale mchizi wakaondoka naye. Zikapita siku kadhaa, siku moja Stani akakutana na Courage hapa. Courage asivyo yuko busy na maisha yake. Yaani baada ya kumsaidia ile kesi Stani na Stani akawa huru, Courage hataki tena kusikia habari za Stani. Sasa mchizi akamwomba msamaha Courage, lakini Courage akasema mimi nimekusamea, lakini siwezi kurudiana na wewe kwenye mahusiano ya kimapenzi. Toka siku ile uliua upendo wangu kwako. Unawezaje ukalala na mwanamke usiku ambao kesho yake unaenda kufunga ndoa? Aisee, alikosa hata cha kuongea, akaingia kwenye gari akaondoka pale. Da, mchizi aliumia kinyama. Kaingia kwenye gari yake akalia balaa. Tamaa za siku moja zimefanya apoteze mtu wa muhimu sana katika maisha yake. Du. Na huo ndio mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa One Last Bite.